Okay, karibu katika kipindi chetu cha kujifunza namna ya kuedit video kupitia program ya Sony Vegas. Hapa natumia Sony Vegas Pro 13. Kuna Sony Vegas Pro nyingi, kuna Sony Vegas Pro 7, Sony Vegas Pro 10, 13, 15 mpaka 17. Lakini nayotumia mimi hapa natumia Sony Vegas Pro 13 na tumekuwa katika mfululizo wa kujifunza masomo kuhusiana na namna gani ya kuweza kutengeneza video ama kuedit video kupitia Sony Vegas. Tumefanya mambo mengi, lakini kwa leo hii hapa, hii session ya sasa hivi tunaenda kujifunza namna gani ya kukata vipande kutumia Sony Vegas Pro 13. Na kama unavyoona project yangu, hii ni project yangu. Hapa nimeingiza vipande vitatu. Huu ni wimbo. Ni wimbo ambao naenda kuedit wimbo. Nimeingiza vipande vitatu na hivi vipande ndivyo tunaenda kuvikata na kufanya mixing, yani kutengeneza mixing ya picha ambazo zinaenda kubadilika badilika kutokana na vipande vya video ambavyo ninavyo hapa. Cha kwanza kabisa wakati wa kwenda kukata vipande kwenye Sony Vegas Pro 13. Njia ya kwanza inaweza ikawa ni njia ambayo tu unasogeza hivi, unaweka hapo, unakata. Na kwenye kukata shortcut key tunatumia S ambayo ukibonyeza hivi utakuwa tayari umeshakata. Kwa hiyo unatumia kwenye keyboard unatumia S. Ukibonyeza S na tayari utakuwa umeshaiweka line playing yako kwenye sehemu ambayo unataka kukata, ambayo line playing yako ndo hii hapa. Kwa ukiweka hapo ukibonyeza S tayari utakuwa umesha kikata hicho kipande. So hiyo ni njia kwanza nilikuwa nakuelezea. Baada ya hapo na bado naelezea njia ya kwanza ambayo ukikata hapo unasogeza tena hivi, labda unakuja tena hapa juu na unaweka tena play line yako hapa, unabonyeza S, unasogeza, unabonyeza tena hapo, unakikata hicho hapo, unasogeza, unakikata hicho hapo tena unasogeza, hiki unakiunganisha hapa, hiki unakitoa, una delete clip, una delete kutumia tu delete ya kawaida kwenye keyboard yako. Unabonyeza delete ambayo ndio hii hapo kwenye keyboard yako. Ukibonyeza hapo kipande chako kinatoka kama hivyo. Sasa hii njia mara nyingi imeonekana ni njia ambayo ni ngumu sana, hasa kwa mtu ambaye anaanza kujifunza. Kwa hiyo mara nyingi njia ambayo tunaitumiaga ambayo ni rahisi, tunatumia general cutting. General cutting yenyewe una highlight hizi clip zako zote kabla ya kuzikata. Alafu utakuwa tu unasogeza tu play line yako ambayo ndo hii hapa kwenye sehemu ambayo unakata. Ukibonyeza S vipande vyote vinakuwa vimeshakatwa. Kwa hiyo utakachokuja kukifanya wakati wa kufanya mixing ni kudelete tu labda hicho kipande hapo nakitoa, hiki hapo nakitoa, kinabaki kile ambacho umekinani, alafu unaendelea kufanya mixing yako. Hapo nilikuwa najaribu kuelezea namna gani ya kuweza kukata vipande kwa kutumia hii njia ya kwanza ambayo ya kusogeza na kukata kipande kimoja kimoja, ambayo inaweza ikawa ni ngumu sana na ikakucheleweshea wewe muda kuedit ama kukata nyimbo zako ama kumaliza kazi yako. Sasa tunaingia njia pili ambayo ndo rahisi sana, hii ambayo nilikuambia ya kutumia highlight. Yaani una highlight hivi vipande vyote hivi na unaanza kuvikata vyote kwa pamoja. Katika ku highlight hapo tunatumia kwenye keyboard shortcut tunatumia D. Kishatumia D kwenye keyboard ambao ukibonyeza D kama hivyo, ukibonyeza D kama hivyo unaona kitu kama hicho hapo, kuna kibox kama kibox hivi. Sasa hiki hapa ndo tunatumia ku highlight. Baada ya kufanya hivyo, kuna tools zingine ambazo ni shortcut ambazo utakuwa unazitumia kwenye keyboard ile ile. Unakuwa unatumia sana left arrow ambayo ndo hii hapa, hii hapa na right arrow. Hii hapa itakuwa inakutumia kusogeza mbele huko kadi unavyozidi kuendelea kukata vipande vyako, na hii hapa itakuwa inakusaidia kusogeza nyuma kama endapo kuna kipande ambacho umekikata katika sehemu ambayo sio.
Kwa hiyo hapa katika hii general cutting, njia ambayo inatumika kama general cutting, tunaenda kutumia sana shortcut key S kama mkasi au scissor kwa Kiingereza. Lakini pia tunaenda kutumia sana left arrow ambayo ndio hii hapa, yani mshale wa kwenye keyboard ambao ni wa kushoto, na right arrow ambao ni mshale kwenye keyboard ambao ni mshale wa kulia. Hivi ni vitu vitatu vya msingi ambavyo tunaenda kutumia kupitia hii njia ya general cutting ya kueditia video kupitia Sony Vegas Pro 13. Na hii ni njia ambayo haitumiki tu kwa Sony Vegas Pro 13 bali kwa Sony Vegas Pro zote kuanzia 7, 10, 14, 15 na 17. Ndio njia ambayo unaenda kutumia, hazibadiliki kwa kifupi. So moja kwa moja tunaenda kufanya sasa ile njia ya cutting. Hapa tayari tusha vi highlight vipande vyetu. Tusha highlight tayari, viko highlighted. Kwa hiyo hapa naenda kutumia nini? Ile sasa left, I mean right arrow kwa ajili ya kusogezea playing line yetu ambayo hiyo hapo unayoiona hii hapa hii inayotembea hii inaitembea ndo playing line yetu. So tunachoenda kukifanya hapa ni kukata sasa moja kwa moja. Hapo najaribu kuzoom clip zangu kwa kutumia mouse, kile ki roll button cha katikati. Hapa nasogeza arrows kama hivyo. Tayari arrow yangu iko hapo na nataka nikate vipande vyangu kuanzia hapo. Hakikisha unaizoom audio yako ili ianzie sehemu unayokata, ianzie pale pale. Kasa yangu, playing line yangu ipo kwenye sehemu ambayo nataka nikate. Kwa hiyo hapo ipo tayari kwa ajili ya kukata. Tulisema kwa ajili ya kukata tunatumia mkasi ambao kwa Kiingereza ni scissor. Tunatumia shortcut ambayo ni S. Kwa hiyo hapo tukibonyeza hivi S, unaona tayari kuna vipande vimeshakatwa hapo automatically. Sasa kuendelea kukata tena kutokana na nature wimbo wetu, wakati wa kwenda kukata, kumbuka kwamba unakata wimbo kupitia mzunguko wa biti, lakini kwa kufata maneno pia. Sasa hapa ili uonekane kwamba ni fundi ama ni producer mzuri ama editor mzuri, hakikisha unaenda na biti lako na zile kick unakata mle mle ili uweze kupata ule uzuri wa flowing ya wimbo wako. Hapa tunaona, unaona wanavyofanya mikono hivyo. Hakikisha kipande cha pili ibadilike picha. Sasa mkono unaishia hapo anavonyosha hivyo. Tunatumia tena S kwa sababu playing line yetu iko hapo, tunakata hapo, tayari tumevikata vipande vyote. Unaona tena mkono mwingine wanaurudisha mpaka hapo. Tuna arrow yetu iko hapo kwenye playing, I mean playing line yetu iko hapo tayari. Unataka tukate, tunabonyeza S kwenye keyboard yetu. Ni keyboard ya kawaida tu kabisa ambayo ipo inapatikana kwenye kompyuta zote. S iko hapo na arrow zetu hizo hapo. So najaribu kukukumbusha, tunaendelea na zoezi letu. Kwa hiyo na play wimbo tena, tunabonyeza right arrow mpaka hapo playing line hiyo hapo, tunabonyeza S. Tunapeleka tena hapo kwenye sehemu nyingine, mkono unaporudi tunabonyeza S. S inatumika kwa kukati, na S kwenye keyboard imefupishwa tu, lakini kirefu chake ni scissor kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni mkasi. Kwa hiyo mkasi unatumika kukatia. Tunaweka tena playline yetu iko hapo, tunabonyeza S, mkasi wetu ambao ni S kwenye keyboard. Tunaendelea kufanya cutting. Hapo hivi kuna mdundo fulani hivi, tunabonyeza tena mkasi wetu ambao ni S. Unaangalia ambapo inaishia, unaona alivyopiga kama anapiga hatua hivyo, unaibonyeza tena hapo, unakata. Kwa hiyo mpaka hapo, kabla sijamalizia kufanya cutting ya clip yangu nzima ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kukuelekezea namna ya kufanya cutting, labda tuishie hapo kwanza ili tuweze kufanya mixing fupi ya hiki ambacho nimeweza.